Kabisa ambacho kitu ambacho kinanipa fahari ni kwamba eneo hili la Pangani, mimi pia ni mbunge wa jimbo la Pangani kule Tanga. Kwa hiyo unapozungumzia Pangani na mimi siwezi nikajiweka pembeni. Nataka niwaambie kama mlikuwa na mbunge mmoja, basi mbunge wa pili mimi hapa Jumaa Aweso ambaye nimepewa dhamana ya waziri wa maji. Nikuelekeze mkurugenzi wetu ambaye unasimamia mamlaka yetu ya DAWASA, mradi huu mwende mkaufanye kwa vitendo, mradi huu mkazingatie ubora, mradi huu twende tukaufanye kazi kwa wakati kuhakikisha mradi huu unakamilika kama vile ulivyopangwa. Wananchi hawa wa Pangani, wananchi hawa wa Kibaha wamevumilia kwa muda mrefu sana. Mimi kuna kipindi niliona wananchi wa Pangani wanaandamana, sasa nikawa najua ni wananchi wa jimbo langu nini. Pangani napata meseji nyingi, lakini ni Kibaha. Lakini leo nimepata faraja kubwa na niseme dhati ya moyo, Dr. Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya wananchi wa Kibaha, ni suluhu ya wananchi wa Tanzania. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakandarasi ambao wamekabidhiwa kutekeleza mradi huu sina wasiwasi nao, kwa sababu ni wakandarasi ambao wamefanya miradi mingi katika wizara yetu ya maji. Ni wasihi na kuwataka, mradi huu sisi tutausimamia, tutaufuatilia kuhakikisha unakamilika kwa wakati. Lakini kubwa ambalo nalitoa kwa DAWASA, mradi huu kukamilika kwake, ni waombe na kuwasihi mwananchi wa Kibaha anapotaka kuunganishiwa maji, tusilete sasa mlolongo mrefu, mara sijui hatuna mita, mara fitting zimewisha, tutakuja kugombana. Wananchi hawa wameteseka kwa muda mrefu, wananchi hawa wanataka maji. Sija akatokea mtu anataka kuunganishiwa maji anasema apewe kidogodogo. Mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha kwa maslahi ya Watanzania. Jambo la pili ambalo nalotaka kulizungumza wazi kabisa ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, na mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji. Na niwaombe sana wananchi wa Kibaha na Watanzania, ili mradi uende lazima ulipie bili ya maji. Lakini mimi kama waziri wa maji ambao nimepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, maelekezo ambayo tumezitoa kwenye mamlaka yetu ya maji ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Haiwezekani na haitakaa kuwezekana. Mwananchi ambaye ametumia maji ya 10,000 wewe unamwambia alipe 150,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Ni wasihi na kuwataka ambao wasoma mita katika mita zetu za maji wawe waadilifu na wawe waaminifu, na wanapokwenda kusoma mita zao lazima wamshirikishe mwananchi, lazima wamshirikishe mteja. Habari ndiyo hiyo. Soma mita ambaye hamshirikishi mwananchi ambaye mteja, toa taarifa, tutashughulikiana naye. Haiwezekani. Sisi kama viongozi wa wizara hii ya maji, jukumu letu ni kuwasimamia. Tunajua na tunatambua kazi kubwa na nzuri ambazo mnazozifanya, lakini tunachotaka kukisema kwenye msafara wa mamba na kenge pia wapo. Wale wote ambao wanataka kuchafua kazi nzuri ambazo zinazofanywa na mamlaka yetu, hatutokaa, hatutokubali kuwavumilia, lazima tuwachukulie hatua. Lakini lingine ambalo nalotaka kuwaeleza DAWASA, dunia imebadilika, dunia sio kisiwa. Tumeshuhudia teknolojia zinavyotumika kufanya mageuzi na mapinduzi ya ufanisi katika utendaji wa kazi. Leo ukiangalia wenzetu wa TANESCO wanatumia mita za luku. Ni muda muafaka wa Wizara ya Maji, ni muda muafaka wa mamlaka zetu za maji nchini kuhakikisha tunakwenda kufunga mita za luku ya maji. Haiwezekani swala la mwananchi kubambikiziwa ama manunguniko ya wananchi kubambikiziwa bili za maji ionekane imetushinda. Haiwezekani. Tunakwenda katika uwanda huo kuhakikisha tunakwenda kufunga mita za luku.
Mwananchi akitaka kufunga maji 10,000, maji yameisha au luku imeisha, hakutakuwa na ugomvi, hakutakuwa na nongwa. Ataomba kijana wake, mtoto wake, atamlipia 5,000, atapata maji. Lakini huu mwenendo wa kwenda tu wa kutumia wasoma mita, tutazidi kuchelewa. Hizo zilipendwa. Lazima tukubali kubadilika, na huo ndio msimamo wangu na ndio msimamo wa wizara yetu ya maji kuhakikisha teknolojia zinatumika kufanya mageuzi katika sekta yetu ya maji.
Mradi huu utakuwa na uwezo wa kusafirisha maji lita milioni 36 kwa siku, ambazo ni lita nyingi za kutosha, ambayo itahudumia kaya almost 7,900 katika maeneo ya Kwala na vitongoji vyake, eneo la bandari kavu, viwanda vidogo vidogo ambavyo vinapata 200, na vile vile halmashauri ya mji wa Kibaha, mkoa wa Pwani, pamoja na SGR ile Mashiad. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utagharimu bilioni 23.6 na mkandarasi wa mradi huu ni China Civil Communication and Engineering Company CCCEC, ambayo mradi huu atautekeleza chini ya usimamizi wa uhandisi wa DAWASA.
Hapa Mheshimiwa Waziri, kila nikija kwenye ziara ya kibunge, haya ndio maji nilikuwa nakaribishwa nayo high table. Hapo vipi wanapangani? Haya ndio maji ambayo nilikuwa nakaribishwa nayo high table, kama unavyoona hapo, na yenyewe yanapangwa. Haya yatakuwa ni ndoto.
Hali kusema ukweli ilikuwa ni mbaya mno ya maji. Swala hili tumelihangaikia muda mrefu sana. Yaani mpaka kufika hatima hii ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ingawa bado hatujapona yale makovu, lakini tuna matumaini kuanzia sasa. Lakini hali iliyokuwa nyuma, hasa kipindi cha nyuma kilichopita, hii furaha ulikuwa umeiona hapa ya watu, baada ya mvua kunyesha ndio watu wanapata maji ya kunywa. Lakini hali ilikuwa ni mbaya mno kupita maelezo. Watu wanalala visimani na visimani maji yalikauka kabisa.
Tunategemea yani tutaondokana na adha iliyokuwa inatusumbua miaka ya nyuma au kipindi cha nyuma. Tunategemea kupata maji ya uhakika kwa kweli, na mji wetu unaweza ukajengeka vizuri. Tulikuwa tunatembea mwendo mrefu kufata maji, hasa kipindi hiki cha jua kali. Yani ilikuwa tunakesha kwenye vidimbwi, yani visima vya fukufuku, tunafanya kulinda.